Biko Boost. Sasa unashinda hadi mara 10 ya ushindi wako. Ni simu yako, buku na Biko unapata boost. Cheza.
Amekuja striker mpya sasa Hafidh Konkoni, vipi rekodi zake zinaibeba Young Africans?
Built-in striker, 6.1 feet, ni mchezaji ambaye ana umbo zuri, yuko katika umri ambao unaweza ukasema ni promising, unaweza ukamsubiri ndani ya misimu miwili mitatu, hata kama asipoanza vizuri kwenye msimu wake wa kwanza. Lakini shida ni kwamba je, Yanga huo uvumilivu wanao? Kuna mastrika walishawahi kupita katika kikosi cha Yanga, walikuwa wanahitaji uvumilivu lakini hawakuwahi kupewa uvumilivu. Kuna mastrika ambao walitoa kile ambacho walikuwa wanaweza kutoa. Kwa mfano mtu kama tulizungumza na Molinga hapa, msimu ambao Molinga anaachwa ndani ya kikosi cha Yanga alimaliza kama top scorer kikosi cha Yanga akifunga mabao 11, lakini Yanga waliamini kwamba sio striker ambaye anatosha. Ameondoka Fiston Kalala Mayele ambaye alikuwa anawafanya wana Yanga wanalala katika usingizi mororo kabisa kwenye magodoro yao, lakini ameshaondoka. Anakuja Konkoni ambaye watu wanataka kuona anaendeleza kile ambacho Mayele aliacha. Si unanielewa? Nilipata nafasi ya kumsikia afisa habari wa klabu ya Young Africans anasema kwamba tumemsajili Konkoni, anakuja kuanza yani anakuja kuanza upya, si unanielewa, as a startup, lakini unakuja kuanza upya katika klabu ambayo iko tayari kusubiri. Let's say tunazungumzia timu kama Ihefu, tunazungumzia timu kama Mtibwa Sugar, tunazungumzia timu kama Geita Gold. Wale wana mandate ya kuanza upya au wana huo muda wa kuanza upya, lakini kwa klabu ya Young Africans siku zote wanataka pale walipoishia ndipo ambapo mwendelezo uwepo. Msimu uliopita Yanga wameshinda kila taji possible. Msimu huu wanahitaji kuanzia pale walipoishia msimu uliopita. Fiston Kalala Mayele amefunga mabao 16. Wanahitaji striker ambaye ataweza kuwapa mabao 15 plus ili mradi kuweza kumatch na ile energy ambayo Fiston Kalala Mayele alikuwa anaitoa. Kwa hiyo kwa Konkoni build up, I mean, ukimwangalia ile built in like ni striker mzuri, urefu, kimo anacho, lakini nina mashaka na namna yake yeye ya ufungaji, nina mashaka na uwezo wake kwenye kufunga.